Once again nimerudi tena. Mwamshe aliyelala, mchepuko wako, mama yako, baba yako, wote waliojilani, waambie Mido Sambala yupo behind the MIC, yupo on air. Bwana, story ambayo imeleta hapa ni ile kubwa sana inayomhusu mwanamuziki wa Bongo Flava na star pia ni CEO wa Konde Gang Worldwide, Harmonize. Bwana Harmonize ameweza kukumbwa na kashfa leo hii saa 11 alfajiri, ambapo mwanadada Linnah katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kusema kana kwamba Harmonize yeye anachezea wanawake, kwa hiyo kwake asijaribu. Bwana, nakurudisha nyuma kidogo, bwana Harmonize ametoka na Paula pamoja na Kajala ambaye ni mamake na Paula. Na pia ikumbukwe Linnah amewahi toka na Diamond Platnumz. Angalia picha hizo hapo za marejeo nilizokuletea hapo. Hiyo mikao huwa wanakaa wapenzi. Kusema akae mtu rafiki yake wapakatane ni kitu ambacho ni uongo. Kwa hiyo hao hapo walikuwa ni wapenzi, na ndio maana nikakuletea hizo picha. Bwana Linnah bwana amemkataa kabisa jamaa. Ikumbukwe pia alifumwa na mchumba pale, sema wakaiweka pending kidogo, lakini jamaa ana kashfa nyingi sana huu mwaka. Huu mwaka kama sio kwake. Baada ya Zuchu na nyumba ndogo kuweza kumkimbiza, jamaa akaamua akabusti ngoma. Hapo ndo alipoharibu. Wasanii wa Nigeria akina Naira Marley wakaja juu sana, wakasema jamaa ana boost viewers. Bwana, sakata la viewers na lenyewe limekuwa linamsakama sana Harmonize. Bwana, see you next time, bye bye.